Mahali pengi nitakapokwenda,
Mahali pengi nitakapokwenda, jamii
jamii nitakayoikuta pale
nitakayoikuta pale
ianze kujua
ianze kujua hapa kuna jambo linaenda kufanyika, kwa sababu
hapa kuna jambo linaenda kufanyika, kwa sababu ameonekana mtu huyu, ametokea mtu huyu.
ameonekana mtu huyu, ametokea mtu huyu.
Saa yoyote, muda wowote, liko jambo litafanyika.
Saa yoyote, muda wowote, liko jambo litafanyika.
Huyu sio bure, kuwepo kwa huyu hapa sio bure, na moyo wangu
Huyu sio bure, kuwepo kwa huyu hapa sio bure. Na hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote, wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako?
ndio ndio. Wakasemaje? Ndio. Unasikia? Unasikia wanaulizwa nani hapa? Wanaulizwa malaika, wanaulizwa watu? Kwa sababu malaika sasa tunafahamu wana mabawa. Si tunafahamu malaika wana mabawa? Kwa maana yake wangekuwa malaika wale wenye mabawa, hawa watu wasingesema tunauliza watu, wangesema tunauliza malaika. Kwa walikuwa ni watu. Sasa kama msomaji, hoja yangu ni hii: tusiwe na imani yenye utukufu wanaoweza kukujua wanaokujua tu, au unaoita watakatifu tu, au unaoita warohoni tu. Hapana, mtu yoyote akikuona tu hivi au anaanza kuona jambo jipya li karibu kutendeka hapa. Yaani huyu mtu hajaonekana bure tu, huyu mtu hajaonekana bure tu. Kwa mfano mimi nimekuja hapa, sitaki nichukulie ile mnayoniita mzee, ile mnayoniita baba, sitaki nichukulie hiyo. Nataka nikienda popote iwe inasemekana huyu hajaja bure hapa. Yaani swala la alimada mkaja hapa, pana kitu inabidi kifanyike. Sitaki mwe mnasema kwa sababu ni mchungaji, kwa sababu ni baba. Nataka hii iwe kawaida yako, hata isipotendeka ziwe fikra zako. Kwamba nataka nikifika mahali popote watu wanajua kuna kitu kinaenda kufanyika. Kuna kitu kinaenda nini katokea huyu. Mimi hata jamaa zangu nilikwenda huko, nasema da, siku ya leo jua litakuchwa, hatutaelewa limekuchwaje, na usingizi tutalala, hatutaelewa kumekuchaje. Akauliza mtu mmoja, akasema kwa nini? Akasema tumemwona mtu huyu, tumemwona mtu huyu. Sasa pale ni kama wanasema tunamuona kondoo aliyepotea, tumemwona mtu ambaye hatukutarajia kuja kumuona, lakini mimi moyo ulikuwa unasema natazamia kuja kuwa mtu ambaye nikifika mahali watu waanze kuona kuna kitu kitafanyika punde hapa, kuna kitu kitafanyika punde hapa. Hapo sawa. Wakati mnaandaa biti inayoweza kuimba ambayo haibadiliki badiliki, hata ambayo haibadiliki badiliki, naomba nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, naomba watu hawa
Naomba watu hawa
ikawe ni mimi.
ikawe ni mimi.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naomba watu hawa
naomba watu hawa
waliyemtokea Ibrahimu,
waliomtokea Ibrahimu,
waliomtokea Lutu,
waliomtokea Lutu,
walioonekana kwa mataifa wale,
walioonekana kwa mataifa wale,
walioonekana Sodoma na Gomora,
walioonekana Sodoma na Gomora,
mpaka wazinzi wale,
mpaka wazinzi wale, wauaji wale, wakatambua
wauaji wale, wakatambua kwamba watu hawa si wa kawaida.
kwamba watu hawa si wa kawaida.
Uwepo wa watu hawa, kuna jambo litafanyika.
Uwepo wa watu hawa, kuna jambo litafanyika.
E Mungu, imani yangu, kuabudu kwangu,
E Mungu, imani yangu, kuabudu kwangu kulete, kupelekee, kusaidie, kuwezeshe watu wale, nikawe mimi mahali pengi nitakapokwenda, jamii
kulete, kupelekee, kusaidie, kuwezeshe watu wale nikawe mimi mahali pengi nitakapokwenda, jamii nitakayoikuta pale
nitakayoikuta pale
ianze kujua
ianze kujua hapa kuna jambo linaenda kufanyika, kwa sababu
hapa kuna jambo linaenda kufanyika, kwa sababu ameonekana mtu huyu, ametokea mtu huyu.
ameonekana mtu huyu, ametokea mtu huyu.
Saa yoyote, muda wowote, liko jambo litafanyika.
Saa yoyote, muda wowote, liko jambo litafanyika.
Huyu sio bure, kuwepo kwa huyu hapa sio bure.
Huyu sio bure, kuwepo kwa huyu hapa sio bure.
Na moyo wangu uwe unasikia hivyo, na mwili wangu uwe unasikia hivyo, niwe naona ni kweli kabisa, mimi kuwepo hapo, mimi kuwepo hapo, linatakiwa lifanyike jambo, linatakiwa lifanyike jambo,
Na moyo wangu huwa unasikia hivyo, na mwili wangu huwa unasikia hivyo, niwe naona ni kweli kabisa, mimi kuwepo hapo, mimi kuwepo hapo, linatakiwa lifanyike jambo, linatakiwa lifanyike jambo, linatakiwa lifanyike jambo.
linatakiwa lifanyike jambo. Moyo wangu uwe unaona hivyo, mwili wangu uwe unasikia hivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Moyo wangu uwe unaona hivyo, mwili wangu uwe unasikia hivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Mungu wa rehema, e Mungu wa neema, e Mungu wa pendo, ufanye moyo wangu, yafanye maisha yangu yawe watu wale, yawe watu wale waliomtembelea Ibrahimu, waliomtembelea Ibrahimu, ambao Ibrahimu alipowaona, ingawa hawajui, ingawa hawafahamu, lakini alijua watu wale wakikaribia nyumba yake, liko jambo litatendeka.
E Mungu wa rehema, E Mungu wa neema, E Mungu wa pendo, ufanye moyo wangu, yafanye maisha yangu yawe watu wale, yawe watu wale waliomtembelea Ibrahimu, waliomtembelea Ibrahimu, ambao Ibrahimu alipowaona, ingawa hawajui, ingawa hawafahamu, lakini alijua watu wale wakikaribia nyumba yake, liko jambo litatendeka.
Na ni kweli, walipokaribia, alipowakarimu Sarai akapata mtoto kwa sababu ya watu hao.
Na ni kweli, walipokaribia, alipowakarimu, Sarai akapata mtoto kwa sababu ya watu hao.
Watu wale walipoonekana kwa Lutu, Lutu alijua watu hawa si wa kawaida, uwepo wao, lipo jambo linatakiwa kutendeka, linaenda kutendeka.
Watu wale walipoonekana kwa Lutu, Lutu alijua watu hawa si wa kawaida, uwepo wao, lipo jambo linatakiwa kutendeka, linaenda kutendeka.
Lutu akawa radhi kutoa watoto wa kuwazaa, ila watu wale wasipate madhara, kwa sababu alijua watu wale wanalo jambo lenye thamani kuliko hata watoto, mabinti wa kuwazaa.
Lutu akawa radhi kutoa watoto wa kuwazaa, ila watu wale wasipate madhara, kwa sababu alijua watu wale wanalo jambo lenye thamani kuliko hata watoto, mabinti wa kuwazaa.
E Mungu, watu wale, hata wazinzi wale, wauaji wale, wazurumaji wale, walipowaona walisema uwepo wa watu hawa, liko jambo linakwenda kufanyika.
Ee Mungu, watu wale, hata wazinzi wale, wauaji wale, wazulumaji wale, walipowaona walisema, uwepo wa watu hawa, liko jambo linakwenda kufanyika.
Na kiuhalisia uwepo wa watu wale lilifanyika jambo ambalo vizazi na vizazi vinajua habari ya Sodoma na Gomora.
Na kiuhalisia uwepo wa watu wale lilifanyika jambo ambalo vizazi na vizazi vinajua habari ya Sodoma na Gomora.
E Mungu, watu wale, roho ile iliyokuwa ndani ya watu wale ambao kwa namna nyingine Walionekana kama malaika, namna nyingine walionekana kama watu wa ajabu.
Ee Mungu, watu wale, roho ile iliyokuwa ndani ya watu wale ambao kwa namna Walionekana kama malaika, namna nyingine walionekana kama watu wa ajabu.
E Mungu, ile roho iliyokuwa juu yao iwe juu yangu, kwa sababu ya moyo wa ibada na matumaini na imani na uelekevu na unyenyekevu na bidii niliyonayo kwa habari ya jina lako na neema yako inayoniwezesha kubaki kwenye moyo huu, kwenye bidii hiyo, E Mungu wa neema, E Mungu wa neema, jambo hili lisipofanyika, lisipoumbika kwenye moyo wangu na kwenye mwili wangu wakati huu sasa, E Bwana, ninakuomba jambo hili libaki kwa tafakari kuu, liwe tafakari kuu, litembee na mimi mahali pengi niwapo, mahali pengi nilalapo, wazo hili litembee na mimi, nijue, nione popote ninapokuwepo, jamii inayokutana nayo, jamii inayoikuta hapo, ijue kwa kuwepo kwangu hapo kuna kitu kinaenda kufanyika, kuna jambo linaenda kufanyika, kuna jambo linaenda kufanyika.
Ee Mungu, ile roho iliyokuwa juu yao iwe juu yangu, kwa sababu ya moyo wa ibada na matumaini na imani na uelekevu na unyenyekevu na bidii niliyo nayo kwa habari ya jina lako na neema yako inayoniwezesha kubaki kwenye moyo huu, kwenye bidii hiyo. Ee Mungu wa neema, Ee Mungu wa neema, jambo hili lisipofanyika, lisipoumbika kwenye moyo wangu na kwenye mwili wangu wakati huu sasa, Ee Bwana, ninakuomba jambo hili libaki kwa tafakari kubwa, liwe tafakari kuu, litembee na mimi mahali pengi niwapo, mahali pengi nilalapo, wazo hili litembee na mimi, nijue, nione popote ninapokuwepo, jamii ninayokutana nayo, jamii ninayokuta hapo, ijue kwa kuwepo kwangu hapo kuna kitu kinaenda kufanyika, kuna jambo linaenda kufanyika, kuna jambo linaenda kufanyika.
Kila mmoja awe anakuwa tayari, awe anajua kwenye ufahamu wangu kuna jambo linaenda kufanyika, kwenye mwili wangu kuna jambo linaenda kufanyika, kwenye maisha yangu kuna jambo linaenda kufanyika, linaenda kufanyika, linaenda kufanyika, linaenda kufanyika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mmoja awe anakuwa tayari, awe anajua kwenye ufahamu wangu kuna jambo linaenda kufanyika, kwenye mwili wangu kuna jambo linaenda kufanyika, kwenye maisha yangu kuna jambo linaenda kufanyika, linaenda kufanyika, linaenda kufanyika, linaenda kufanyika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo, Inua sauti yako, mwambie Baba, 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 roho iliyokuwa juu ya watu wale, roho iliyokuwa juu ya watu wale, iwe juu ya neno lako, iwe juu ya neno lako, iwe juu ya neno lako.
Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo.
Roho iliyokuwa juu ya watu wale, roho iliyokuwa juu ya watu wale, uwezo uliokuwa juu ya watu wale, ambao ulikuwa ndani ya Yesu pia, ambao ulikuwa ndani ya Musa pia, ambao ulikuwa juu ya Elia pia, ile roho iliyokuwa juu ya watu wale, Elia popote alipoonekana, walijua kuna jambo jipya linakwenda kufanyika, walijua kuna jambo jipya linakwenda kufanyika. Elia popote alipoonekana, walijua kuna jambo jipya linakwenda kufanyika katika jina lako, katika jina lako. E Baba mwenye huruma, e Baba mwenye pendo, e Baba mwenye pendo, ninakuomba Baba, ile roho iliyokuwa ndani ya Musa alipoonekana popote, Israeli walijua liko jambo linaenda kufanyika. Israeli walijua liko jambo linaenda kufanyika. Alipoonekana Musa, alipoonekana Musa, alipoonekana Musa, Israeli walijua, mataifa yalijua ya kwamba kuna jambo linakwenda kufanyika. Alipoonekana Elia, mataifa walijua ya kwamba kuna jambo linakwenda kufanyika. Walipoonekana kina Paulo, wa mataifa walijua, makanisa yalijua kuna jambo linakwenda kufanyika, kuna jambo linakwenda kutokea, kuna jambo linakwenda kufanyika, kuna jambo jipya linakwenda kufanyika ndani ya nchi, ndani ya mji huu, ndani ya maeneo haya. Walikuwa wanajua Bwana, walikuwa wanajua. Ninakuomba Baba, ninakuomba Baba, ninakuomba Baba, popote niwapo, popote niwapo, watu wajue kuna jambo linaenda kufanyika. Popote niwapo, popote niwapo, watu wanajua kuna jambo linaenda kufanyika, kuna jambo linaenda kufanyika, kuna jambo linaenda kufanyika. Hata roho Wakati wowote hapa kuna jambo laweza kufanyika, kuna jambo laweza kufanyika, kuna jambo laweza kufanyika. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, Jehova uliye kweli, Baba wa milele, Baba milele, tusaidie. Na wabariki kanisa lako, na libariki kanisa lako, na wabariki kwa kanisa, kwa baraka yako ya milele, na bariki mioyo yao, na bariki maamuzi yao, na bariki hatua zao, na bariki uvumilivu wao, na bariki maisha yao, na bariki mapito yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wabariki watu hawa, watu hawa wameletwa na neno lako, watu hawa wanahifadhiwa na neno lako, watu hawa wanatunzwa na neno lako, watu hawa wanalindwa na neno lako. Nami Bwana, kusimama kwangu hapa, nabariki imani yao, nabariki mioyo yao, nabariki matumaini yao, nabariki wokovu wao katika jina la Yesu aliye hai. E Baba wa baraka, e Baba wa neema, huruma zako na pendo lako iwe juu ya maneno haya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa milele, mkono wako wa milele, mkono wako wa neema, ubariki kanisa lako,